Sikiliza Mauzinde, kwanza naanza na hivi: kuma mamako, kuma la mama yako, na kuma baba yako, na kuma mkundu wako, kuma mamayo, ufanye buno utafirika furushi la taka. Nakwambia hivi, hizo video zifute. Mabosi kazi mimi wamenipigia simu, wakajua, wakasema bana, mbona huyu mtu mbona sisi hatuelewi, nasikia kafariki. Huku mimi niko katika kazi za watu, ndugu yangu. Umeona nikuta nimekunyamazia kimya. Mauzinde, nitapokuja kukufanyia kitu kibaya, nikifikisha ripoti juu, nikaambia bwana huyu mtu popote alipo atafutwe, aletwe hapa mbele yangu, na nakufanyia unyama ambao kuma mamako huje kufanyiwa hata siku moja. Ulaya gani bwana huyo bwana? Mtu wenyewe anatumia nani miti shamba kujibu kunini kujificha uasirika wake kuma mamayo huyo. Mtu wenyewe mwasirika anatumia miti shamba. Kaenda kanywa dawa za miti shamba, kaenda hospitali kaonekana oh hana. Kumbe anatumia dawa za miti shamba. Na popote ulipo mimi napajua. Usinione hivi nimekuhaki kwenye nani kwenye simu yangu, nimekuhaki kila kitu na nakujua unapotembea na ninapokujua na unapo nini unapolala. Usilete mambo ya kisenge, umesikia? Mimi nimekupa masaa 24, pindipo video hujazifuta. Sumo wallahi nitachokuja kukufanyia wewe kuma mamako wewe, kama wewe msenge, kama wewe umenifanya mwembe labda unaitikisha na watu wanakuogopa, mimi sikuogopi, umesikia? Mimi sikuogopi kabisa, sikuogopi hasa hata kiduchu, hata chembe moja sikuogopi. Yaani wewe hemfanya siku moja urudi, shakurudi, afu siku na watu unaoa senge wa mboriborini sijui hapa wanakata mashikio. Mimi sikukati mashikio, mimi nakufanyia umbuzi. Hii dunia ni hii Zanzibar tu kwanza itasimama muda saa nzima au ndani ya miaka miwili inasimama, inatulia. Ishakusimama, yani hey, nitakufanyia kitendo baba, nikupige kwa marungu kulaza hospitali wewe. Wewe usinichukule mimi labda kama kizeize, umesikia, ukanichukule mimi kama msenge msenge. Umenisikia wewe? Kuma mamako, tena kuma la mama yako, nishakwambia. Afu jibu wewe mashambulizi jibu. Mtu wenyewe mwasirika unatumia dawa za mitishamba huko, nenda huko. Asikujua nani kama wewe mwasirika bwana unatumia dawa za mitishamba. Watu sikiliza, watu wamekurudisha Ulaya kwa sababu wewe unatumia dawa za nini? Ah, unataka kusema kitu gani? Huyu hapo mwache abishe kama hatumii dawa za mitishamba.
Mimi sikujibu, wewe unatafuta kiki. Mimi sikujibu, sikujibu ndugu yangu, sikujibu. Hayo ndo majibu yangu. Hapa watu wanatafuta voice wapate wakaeke kwa YouTube. Sikujibu mimi. Tukana hujatukana bado, endelea kutukana. Sikujibu. Zungumza utakavyozungumza, sema utakavyosema. Sikujibu ndugu yangu, sikujibu. Mimi sikujibu. Wenzako nimewanyamazia, wana wao wamenyamaza. Wewe nakunyamazia, endelea kuongea. Mimi sikujibu. Hujatukana bado. Unatukana nini? Wewe matusi yote unatukana, unarejea, unatukana matusi kama msenge. Mimi sikujibu rafiki yangu, unataka kiki? Sikujibu, mimi sikujibu.
Wewe angalia, mimi nimekaa wiki mbili niko kimya na nimekatazwa mpaka kazini. Kaambia bana, huyu mtu achana naye, utakuja kujaribia kazi yako. Nimekuacha. Nimekuacha ndani ya wiki mbili. Sijui kitu gani kinachokufanya, yani sijui kama mkundu unakuwasha huko ulipo, yani mabasha huwapati, wakakutia madole ya mkundu, kuma mamako akakutia mboza mkundu, yani umekosa mabasha au vipi? Ndugu yangu, mimi nakwambia yani, mimi moto mwingine babu. Mimi moto mwingine. Kama unataka kujifanya wewe chizi, mimi kutumia uchizi wa kutumia wajadi, yani wa kuzaliwa nao sasa. Sisi tunazaliwa yani tukizaliwa tu sisi wenyewe machizi. Tunazaliwa nao chizi. Si kina Haidari umesema kina Haidari umapiga, sijui pale wakina nanili sijui wanasema umapiga wale wanawake sijui hivi nini. Mimi nakuja yani wewe nakufanyia unyama, halafu hakuna tambuzi mmoja. Hakuna hata nini, hata mbuzi mmoja atakayeingilia kati. Nakufanyia unyama alafu hospitali nakupeleka mimi mwenyewe nakutibu. Nakutibu mimi mwenyewe nakutibu. Kuma mamako yani. Msenge mchafu, msenge kibonge. Mtoto wa kiume umeshuka maziwa tafirika unaonyesha kimajozani vile. Mama mako kuma. Tafuta wanaume wa kutomba. Kwa umekosa wanaume wa kutomba, unatafuta kiki kupitia mie. Watu wakikanyamazia kimya tena bado anatafuta zile kiki. Sisi hatuna muda na wewe babu. Sisi tushakaa kimya, tunafanya contact zingine, mama swala yetu mengine tunaangalia. Wewe si kama unatafuta kiki, hemu kuwa kama Chief Goodlove au kuwa kama ule nani ule nanili huyu hapa huyu chui. Wanavyojiact mitandaoni kama wana hela, wanakodi magari, wana nini, lakini wewe msenge kibonge kazi yako kushinda na manini tu na maseruni tu. Tafuri kama watu ambao wanini wanapiga zikiri ya msenge. Afu sete wewe usizidi kunichomoa mimi kuma mamako wewe, wewe kuma mamako wewe, wewe kuma mamako.
Wewe angalia, mimi nimekaa wiki 2 niko kimya na nimekatazwa mpaka kazini. Kaambia bana, huyu mtu achana naye, utakuja kujaribia kazi yako. Nimekuacha. Nimekuacha ndani ya wiki 2. Sijui kitu gani kinachokufanya, yani sijui kama mkundu unakuwasha huko ulipo, yani mabasha huwapati, wakakutia madole ya mkundu, kuma mamako akakutia mboza mkundu, yani umekosa mabasha au vipi? Ndugu yangu, mimi nakwambia yani, mimi moto mwingine babu. Mimi moto mwingine. Kama unataka kujifanya wewe chizi, mimi kwetu mimi uchizi wa kwetu mimi wa jadi, yani wa kuzaliwa nao sasa. Sisi tunazaliwa yani tukizaliwa tu sisi wenyewe machizi. Tunazaliwa nao chizi. Si kina Haidari umesema kina Haidari umapiga, sijui pale wakina nanili, sijui wanasema umapiga wale wanawake, sijui hivi nini. Mimi nakuja yani wewe nakufanyia unyama, halafu hakuna tambuzi mmoja. Hakuna hata nini, hata mbuzi mmoja atakayeingilia kati. Nakufanyia unyama alafu hospitali nakupeleka mimi mwenyewe nakutibu. Nakutibu mimi mwenyewe nakutibu. Kuma mamako yani. Msenge mchafu, msenge kibonge. Mtoto wa kiume umeshuka maziwa tafrika unaonyesha kima jozani vile. Mama mako kuma. Tafuta wanaume wa kutomba. Kwa umekosa wanaume wa kutomba, unatafuta kiki kupitia mie. Watu wakikanyamazia kimya tena bado wanatafuta zile kiki. Sisi hatuna muda na wewe babu. Sisi tushakaa kimya, tunafanya contact zingine, mama swala yetu mengine tunaangalia. Wewe si kama unatafuta kiki, hemu kuwa kama Chief Goodlove au kuwa kama ule nani ule nanili huyu hapa huyu chui. Wanavyojiact mitandaoni kama wana hela, wanakodi magari, wana nini, lakini wewe msenge kibonge kazi yako kushinda na manini tu na maseruni tu. Tafsiri kama watu ambao wanini wanapiga zikiri ya msenge. Afu sete wewe usizidi kunichomoa mimi kuma mamako wewe, wewe kuma mamako wewe, wewe kuma mamako.
Na we hakuna anayekuogopa. Maana usiseme sikuogopi, hatuogopani. Kiswahili kizuri kitumie, hatuogopani. Mfanyaji hufanya, umenielewa? Mfanyaji hufanya, umenielewa? Sijui nakurejea tena, mfanyaji hufanya, sio mdomo mtupu. Mfanyaji hufanya. Wewe kama mfanyaji fanya. Yaani mimi ndo nakusubiri kwa hamu, maanake sasa hivi nimeonyesha kuamulia. Unavyotaka ninataka. Hii vita ya watu wawili tu, unavyotaka ninataka, ndugu yangu. Mfanyaji hufanya. Utakwenda kaburini wewe ama nitakwenda mimi kaburini? Mmoja atakwenda kaburini, mmoja atakwenda jela. Tumeelewana? Mmoja atakwenda kaburini, mmoja atakwenda jela. Mfanyaji hufanya. Usitutishe, usinitishe. Tumeelewana? Mfanyaji hufanya. Narejea tena kauli yangu, hazungumzi mdomoni tu akasema wewe si nitakufanya hivi, huyo si mfanyaji. Mfanyaji hufanya, watu wakaona. Kwa hiyo kama wewe mfanyaji, fanya ndugu yangu. Yaani sijui unanichukuliaje, unataka kunirejesha nilipotoka. Nitarudi kwa wewe tu. Umenielewa? Nitarudi kwa wewe tu. Alafu mimi sijazaliwa Mwembeladu, mimi nimezaliwa Raha Leo. Nakaa Raha Leo, napigia kura Raha Leo, kitambulisho changu cha Raha Leo. Uko Mwembeladu mnanipeleka nyie tu, mimi sikai Mwembeladu, nakaa Raha Leo. Sheha wangu wa Raha Leo ndo anonijua Bi Mwana Kheri. Kwa hiyo usinipeleke mitaa ambayo nilikuwa sikai. Huko nakuwa natembea tu, maana unatafuta watu wazungumze. Sisi hatuongei. Mimi sijakutafuta, unanitafuta ni wewe. Sina muda na wewe, sina time na wewe. Umenipa, unatafuta kiki, unatafuta jina. Sifuti video ya aina yoyote. Ulisema masaa 24 unanipa. Mimi itakaa masaa 48. Alafu nikuone wewe. Si mwanamume umetimia. Nikuone utanifanya nini. Mimi nipo nakusubiri. Si umesema namba yangu umehack, unapajua nilipo, na kusubiri ufanye hicho utakachokifanya. Mawili yatatokezea. Mmoja atakwenda kaburini, mmoja atakwenda jela. Mimi ndo nakwambia. Mmoja atakwenda kaburini, mmoja atakwenda jela. Maana unanichukulia mimi boya. Mwamba. Hebu jaribu. Jaribu.
We kama mwanamme, mbona unafuta voice? Usifute voice basi. Tuone tuzungumze hivi na hivyo, usifute voice msenge. Msenge yenyewe hujiamini unafuta voice. Kuma mtu wenyewe mkundu wako wenyewe ukitembea unatoka mavi kibao. Ukitembea unakuwa ndo kundu lako lilivyo hilo.
Mtoto wa kiume oh, sijui Shema Kame, sijui hivi. Huo uchoko. Wewe rudi Zanzibar alafu uangalie. Wewe rudi Zanzibar. Yaani mimi jeshi la mtu mmoja. Yaani wewe hata kama ukisema bane tuwekee ulingo tucheze ngumi mimi na wewe. Yaani nakupiga bomba hizo. Hujai kupigwa maishani mwako.
Una kazi hata moja, usijidai umekatazwa kazini. Unafanya kazi gani wewe? Hebu tueleze kazi yako. Tuma kitambulisho hapo chako cha kazini. Ulidanganya watu umekwenda kozi jeshini, umeajiriwa jeshi. Onyesha kitambulisho chako cha kazi yako. Usidanganye watu, utawadanganya wasiokujua. Kazi yako ya kuuza mbatata na vitunguu saumu na tangawizi au? Utawadanganya wasiokujua. Nimekulea mwenyewe ukanidanganye we, ukashughulishe we, nimekusomesha mwenyewe ukashughulishe nikakuogope mtoto we. Hebu jaribu, fanya. Fanya, wazee wa kazi tupo. Fanya. Wamefanya walofanya na we fanya. Mfanyaji, nakwambia siku zote, mfanyaji hasemi, mfanyaji hufanya. Umenifahamu? Mfanyaji hufanya, hasemi. Wewe unataka kufanya, fanya. Na siondoi, sifuti. Kwani alomtafuta mwenzake nani? Voice zimefuadiwa na Sheshi hapa juzi. Kazi forward voice hapa tunazo. Hata ukienda polisi, ukienda mahakamani tunakwenda nazo ushahidi kamili. Jana sijui jana au juzi, juzi umenipigia video call kwa simu ya Samira, nikamwambia Samira nitakublock huyo mtu sitaki kumuona, ukanitukana, voice yako ninayo. Sasa unanitukana sijui nimekufanya nini. Haya, hujatosheka na hapo, ukatuma voice, unagombana na watu wengine huko, unanitaja mimi, unanitukana mimi. Yaani unagombana na watu wengine, usiwatukana wale unagombana nao, unanitukana mimi, yani unanitaja mimi. Mimi nimekufanya nini? Nahusika na nini? Eti sasa wewe unataka vita, mimi mwenyewe naiweza. Wewe sema tu wapi tukutane, alafu tupambane mimi na wewe. Nakwambia mawili yatatokezea, mmoja atakwenda jela, mmoja atakwenda kaburini. Sitokuacha salama rafiki yangu. Alafu mimi usinitishe tishe kwa maneno, umenifahamu? Wewe mfanyaji, nakwambia tena, mfanyaji hufanya. Wewe sema tu wapi tukutane, alafu mpambano uanze. Usizungumze sana, yani maneno mengi sitaki. We mfanyaji, nakwambia tena, mfanyaji hufanya. Kwani wangapi wamefanya? Kwa hiyo kama unaweza kufanya, fanya.
Hii sura ambayo nilokuwa nayo, huyo baba yako na mama yako wakiniona tu anajua yes, kapita mwanamme. Hempita wewe afu angalia, atajua ah, mwenetu laana tupo, yani laanatullahi ilaikum. Laana za Mungu ziwe juu yake mtoto wetu. Hanisi we karadisi lomshinda ibilisi. Mtoto mwembamba umekaa kaa kijiti kuma mamako, nenda huko mbwa mkubwa. Hii sura ambayo nilokuwa nayo, huyo baba yako na mama yako wakiniona tu anajua yes, kapita mwanamme. Hempita wewe afu angalia, atajua ah, mwenetu laana tupo, yani laanatullahi ilaikum. Laana za Mungu ziwe juu yake mtoto wetu. Hanisi we karadisi lomshinda ibilisi. Mtoto mwembamba umekaa kaa kijiti kuma mamako, nenda huko mbwa mkubwa.
Nimekuposti baada ya maneno ambayo umeyazungumza na voice hapa tumeforwardiwa, zipo voice zako zilizoforward. Nazungumza huko kwenye magrupu yenu, naforwardiwa huko kwenye grupu langu voice. Unanizungumza mimi kufanya nini? Nimekuzungumza mimi? Unaenda kuazima simu ya Samira, unanipigia video call, unataka nini? Hebu tuanze na hapo tu kwanza, maana kabla hasija kuposti hayo ulioyafanya nyuma, unanizungumza, unanitukana, unanisema vibaya, nimekufanya nini? Unaenda kuazima mpaka simu Unipigie video call, nimekata simu, unatuma voice, unanitukana, nimekufanya nini? Tuanze na hapo, maanake kabla sijaposti picha kuna matukio huko nyuma yamefanyika. Picha nishaposti na siondoi, umeelewa? Picha nishaposti na siondoi, alafu we fanya vya kufanya, si umetimia we? Maana sasa hivi unataka vita vile vya kweli kweli, watu wavishuhudie. Fanya. Mfanyaji hufanya, hazungumzi. Wewe unaongea sana, wewe si mfanyaji. Mfanyaji fanya. Umesema namba yangu umefanya, umeihack, unapajua wapi nilipo? Nifate, nifate. Basi mwanamume umetimia, nifate, tutaonyeshana. Mwamba nitarudi yule maua zamani. Maana kila nikikaa nikinyamaza nikisema sasa hivi nimesha kwa mtu mzima, mambo hayo siyataki, sitaki kelele, sitaki hivi. Wewe ndo kwanza maana unafufua. Umetaka kiki nishakupa RIP, umekufa. Nishapost umekufa. Utanifanya nini?
Maana kila mtu akikunyamazia usikile, mimi nanyamaza, umenyamaza wewe, voice zako zikifika hapo. Nazungumza kwenye grupu la Chunaina, unanitaja mimi, unatukana mimi, unazungumza mimi. Nimekufanya nini? Eh? Huwezi kuzungumza na mtu bila ya kumtaja mie. Nimekufanya. Tuanze na hapo, nimekufanya nini? Kwa sababu mimi picha na picha yako nimeiposti jana baada ya maneno yako unaokaa ukanitukana huko. Unazima simu huko, unanipigia video call, unataka nini? Unanidai? Unanipigia video call, unanidai? Kama unanidai nikulipe. Tusisumbuane. Jinga wewe. Wewe unafikiri mimi unanitisha? Unitishi kwa rafiki yangu. Wewe bado hujapitia katika magumu, mimi ndio nilopitia kwenye magumu. Jela nishakwenda, nishafungwa mimi miezi miwili jela, naijua vizuri, nguo zile magwanda nishavaa. Mimi mtukutu sasa mpaka watu wananijua, serikali inanijua. Kila kitu kinanijua. Mimi mgomvi hasa. Ukitaka vita mwamba, mimi nipo tayari ndugu yangu. Wewe sema, wewe nifate au sema wapi tukutane. Umenifahamu? Maanake naona unatangaza vita, unataka kugombana na mimi, unataka kupigana na mimi, huniwezi. Nataka ubebe vyuma hivi juu juu, huniwezi. Unazaliwa na kuona. Nimekusomesha mwenyewe. Ukashughulishe mtoto mdogo. Jinga wewe.
Enda uko kuma we, kuma la mama yako, mtu wenyewe mwembamba tafrika sura tafrika kama ilorambwa na punda hiyo. Mtu wenyewe tafrika kama ulemezwa na chatu afu akakutapika msenge. Mama mako, tafute mwanamume akutombe akakusugulie mkunduni kwa kuma mamako kuma. Msenge mbarawa kuendesha viboti kafirwa mida wenye vidau kuma. Wewe unataka kubisha, wewe unataka kushindana mimi kitu gani? Labda unataka kusema kitu gani mbele yangu labda. Wewe kitu gani unachotaka kusema kuma wewe? Alafu we nisikize Mau na usikize na hao wasenge wako ambao unawapotosha hao ambao mlo kama mnafirana change bini change kuma mama zenu makuma mkundu wenu mikundu wenu wenyewe mpaka mwitie vizibo ndo ilemu ndo anze mkutembea. Sikiliza, sisi hatufiri wasenge, mimi sifiri wasenge, na hii voice yangu ndo ya mwisho, sikujibu te, sikujibu te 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 tena tena, sasa sikujibu mama mako. Wewe na hizo video usizifute. Kitendo ambacho ukitua Zanzibar tunakutafuta popote ulipo. We tua Zanzibar. Kama wewe mwanamume asio unajiamini, njoo Zanzibar. We suko supo nanilii bongo hapo unaifanya nanilii, wewe niko nje ya nchi. Mtu wenyewe unakaa kwenye ukuta tafirika fundi wa rangi vile. Unajibanza kwenye ukuta. Mama mako kuma.
Nafuta kwa sababu unataka kiki, unataka voice zangu uzirandishe, ndio nishazifuta. Unataka nini? Wewe kama mwanamme ndio nakwambia, mimi nafuta voice. Wewe kama mwanamme nitafute, tuonyeshane wanaume kwa wanaume, majogoo mawili waloshiba, tuonyeshane. Yaani wewe unataka vita alafu unaongea sana. Wewe unataka kiki, hutaki vita. Anayetaka vita mfuata mwenzake. Hapo aliposema sema namba yangu umeihack, unapajua wapi nilipo? Nifuate mwamba. Umenifahamu? Alafu ndo utajua huo mziki wangu utaujua. Waulize wenzio, wananijua vizuri. Wewe si mwanamume umetimia, unataka vita. Hii vita haitoingiliwa na mtu. Tuandikiane tu, hamna kwenda polisi, mtu akipigwa au mtu akiumizwa, hamna kwenda kushtakia na mambo ya kushtakiana hamna. Tukubaliane hapo, tuwekeane saini, watu wote washuhudie. Hamna kupelekana vituoni. Mtu akipigwa ndo basi ndo kishapigwa. Umenielewa? Mimi usinitishe rafiki yangu. Wewe mtoto mdogo sana kwangu, nimekusomesha mpaka chuoni, wewe mwenyewe unajua hilo. Mimi mwalimu wako, alafu nataka kunipandia juu. Tafuta wajinga wenzio ucheze nao, sio mimi. Sikuogopi mwamba. Alafu kama wewe vita unaviweza, unaweza kupigana, we shababi mwanamme, unakula unashiba. Mwamba, nitafute nilipo, alafu tuonyeshane.
Cheki ile sura ilivyokuwa imelaanika. Ndugu yangu, sura ishalaanika, sura ishaenda ahera kabisa. Ahera ahera sasa ishaenda sura yani. Ndugu yangu, rudi kwa Mungu wako baba, sura ishaenda ahera. Wewe ujioni. Baada ya siku mbili siku tatu nakuta mdomo unapinda huo. Sura la mashavu yanashuka. Sura yani unakuta ni sura haina hata hofu ya Mungu, unakuta ni nywele yani nywele zimepauka tafrika muasirika vile kwa mama. Cheki mashio yake yale. Mashio tafrika funiko za kunini za kufungia chupa yani. Macho mabaya mama make. Mtoto wa kiume anaenda kujifananisha na mwanamke. Kuma kweli wewe ndugu yangu yani. Wewe kuma yani kuma kumani hasa ukichekewa yani unachekewa kutoka maneno mdomoni, kuma la mama yako kuma yani. Msenge mtefutefu wewe. Wewe unataka Unataka kiki kupitia mie ile nikuposti. Ndugu yangu mimi sikuposti baba. Mie sikuposti kabisa katika akaunti yangu, atakuposti huyo huyo malaya mwenzio huyo, mkundu kuwaka, mkundu kunuka huyo, kuma mamake huyo, kuma sojielewa huyo. Alokatwa mashikio akakimbia Zanzibar kuma mamake. Kakutana na wahuni wa mboriborini huko, kaenda kuwachokonoa, kaenda kuposti kichupi cha ule mwanamke kilichoko huko mlangoni. Jamani, hichi kichupi sawa sawa hapa. Kakatwa mashikio kuma mamake yani. Kama yeye mwanamme hemo onesha snow, toka nje nenda Toronto, wewe uko Canada, nenda Toronto, ushakufika Toronto piga picha. Nenda wapi piga picha, nenda wapi piga picha. Uko Canada uko ndani tu utafiri kwenye ukuta blue ule. Ukuta blue utafiri ka fundi wa rangi. Unatumia na magesi. Wewe tangu lini Canada kuna magesi? Kuma utadanganya wao, kuma wenzio hao, mkundu kuwaka, mkundu kunuka, mkundu kizibo, mkundu kifuniko.
Hata ukimnyamazia hakomi huyo. Kwani nimemnyamazia siku ngapi? Siku ngapi huyo nimemnyamazia? Kataka kiki mwenyewe na nimempa. Umenifahamu? Kataka kiki mwenyewe na nimempa. Wala sikumtukana wala sikumwambia chochote. Niliposti tu picha zake. Nimeposti tu picha zake basi. Yaani hata mnyamazie vipi huyo, atakutafuta kwa njia yoyote. Mara wanajirikodi, wanaenda kwenye nyumba za watu, ma huyu humu. Unajiuliza kwani umewakosea kitu gani? Au wanataka nini hujui. Kashapelekwa mpaka polisi huyu na watu wa nyumbani. Huyo kashapelekwa mpaka polisi na watu wa nyumbani, asinifuatilie, asinizungumze, asikie, akomi huyo. Na abishi kama hajapelekwa kituo cha Malindi. Sijui anataka nini. Anazungumza huko kwenye magrupu ya huko ya Junaina sijui. Haya, voices zinafualiwa na aletiwa mwenyewe. Ye kumposti jana tu maneno. Ye anapozungumza kwa maneno yake akazungumza akanitukana akanifanya maneno ya kashfa. Mbona mimi sijasema kitu? Tuheshimiane Muhammad Kijogoo. Heshima kitu cha bure. Kama kukutukana nishakutukana vya kutosha, basi na iwe basi. Hapo nilipokutukana ndo basi. Kama kukusema nishakusema vya kutosha, nishakutumilia watu vya kutosha wazungumze nawe, uachane na mimi, usikii. Nishawatuma kaka zako, nishawatuma ndugu zako, nishawatuma mashehe, nishawatuma majirani, nishawatuma watu wa kila namna na washakuja kukufikia. Husikii. Sijui unachokitaka kitu gani. Wewe unajifanya wewe mwanamume rijali umekamilika, unataka vita. Nifate. Au utafutue uwanja tupigane mimi na wewe. Halafu hamna kuamua, hamna kwenda kituoni. Nikuone wewe uje na dume wako kama utanishinda mimi. Mjinga mkubwa wewe.